Hili tambiko naweza nikalifanya mwenyewe.
Acha, huwezi ukafanya peke yako, lazima muwe wote.
Nyani sala. Aididi mubara, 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 aididi mubara.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku la sanduku langu, sanduku lana ya sanduku la sanduku lana ya sanduku.
Nakufa mwanangu, nakufa.
Usiseme hivyo, ukienda kutana tena nani mama? Kama dawa zote tulizozihitaji tumezipata mamangu. Mama, mama, usijaribu kufumba macho yako hata mara moja. Mimi nakuhitaji sana mama.
Mama. Nakufa, kuna maumivu makali sana mwanangu. Naomi mwanangu, nisikilize japo kwa dakika chache tu. Zingatia hichi nitachokwambia. Nitakapo kufa na kuondoka uso wa dunia, siri ya sanduku ipo chini ya godoro lako mwanangu. Sihitaji mtu yoyote agundue hii siri mwanangu. Endapo atakapogundua hii siri, dunia itaangamia mwanangu, na nyinyi wote mtapotea uso wa dunia.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, ila sihitaji kukupoteza mamangu. Ngoja nikakuchukulia dawa.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, oh sanduku langu, lana ya sanduku langu, lana ya sanduku langu, ah sanduku langu, oh sanduku.
Jamani, kama nilivyowaambieni, msiba huu wa Binivanga ni msiba tengwa. Hivyo basi, ningeombeni jambo moja: pasitokee mwanakijiji yoyote kulia wala kujihusisha au kujishughulisha na jambo lolote
Tulia hapo hapo. Uchichimame, uchikae, uchimumunye. Ukikimbia nchale, ukirudi nchale, ukizungumza nchale.
Yaani wewe ushazoea wewe hapo kujaza watu tu ndo maneno yako. Kwenye wewe lazima tukamatane njiani. Wewe kwangu upajui wewe hapo.
Kwako wakati unanikimbia hivi bwana Sabufa, umenikimbia nyumbani kwako mara ngapi? Kila nikija nikiuliza Sabufa yuko wapi, naambiwa katoka. Sabufa nataka hela yangu, naambiwa katoka. Nataka hela yangu tena sasa hivi.
mpaka tamko litakapotoka kwenye familia ya mzee Kizito.
Sasa zamani mwenyekiti, sasa samahani, sasa samahani, sasa sana na narudia tena. Kwanza mwenyekiti, huyu mama alikuwa mama yetu kwenye kijiji chetu, alikuwa anatusaidia mambo yetu kibaba kibao. Alikuwa mtabiri, anatabiri kitu chochote. Sijalia, lakini lazima tufanye fair. Kwa nini tusilie? Kwa nini tusilie? Ina pain, inauma kwa kweli.
Sawa baba, tulia bwana wewe. Choka kupigana pigana huku makofi mbele za watu kuaibishana bwana wewe.
Inauma mdogo wangu, tulia.
Sawa.
Tulia hivyo hivyo.
Yaani hapa mimi sijaelewa. Unajua mimi mlalavi sana. Hapa tupo kwenye ndoto au ndo tunadaiana kweli?
Yaani hapa tunadaiana kweli, usiniletee uchizi, nataka hela yangu bwana.
We ngoja we nidundiize kidogo alafu nikipata we hapo nakupa we mkojani nini bwana?
Nimeshakusubiria muda mwingi bwana, mimi mwenyewe langu nina kazi nayo bwana.
Wewe una kazi nayo? Kazi nayo gani ile?
Una matumizi yangu binafsi, acha kuniuliza uchizi wako bwana.
Ah, we bwana mimi nitakupa bwana hela yako.
Wewe hela unanipa unipi?
Mimi hela nikipata ndo nitakupa, usiniwekee mikwala bwana.
Ukipata lini?
Ah, nikipata kesho.
Lini sasa? Kesho saa ngapi?
We njoo nyumbani kesho saa 8 na dakika 60.
Si saa 9 sasa hiyo.
Ah, ndio hiyo hiyo.
Sawa, baba napiga bwana wewe mwenyekiti mzoee mno bwana wewe.
Inauma ujue sasa we zombi.
Sawa baba. Anachosema huyu bwana ni cha kweli bwana wewe. Eh? Mwenyekiti, huyu mama huyu ni wa kwetu. Amekuwa msaada sana bwana wewe kwenye kijiji hichi bwana wewe. Tunatakiwa tumsitiri kama inavyotakiwa bwana wewe. Si ndio bwana wewe?
Mapepepe mapema.
Ndio. Eh? Punguza bwana wewe kupiga huku makofi.
Tulia mdogo wangu, tuko msibani.
Mimi nitakupa hela yako, sina dunduliza wewe bwana kwa mkorofi.
Bwana, ahadi ni ya mwisho. Ahadi ninayoitoa ni ya mwisho.
Yaani usiponipa pesa yangu, lolote litakalo kukuta tusilaumiane. Lolote sasa.
Wewe bwana Mkojani, Usiniwekee mikwala bwana.
Tuje huko.
Mimi mwenyewe nimerogwa na kijiji. Umenielewa bwana?
Ah.
Wewe usiniwekee mikwala bwana. Mimi
nasema lolote litakalo kukuta.
Baridi tu usininyanyasi kwa uchawi. Umenielewa bwana?
Au vipi?
Eh.
Safi.
Mimi na chale kaa chujio huko.
Nimependa hiyo.
Wewe kama unataka kunoga kweli
Hiyo nimeipenda hiyo.
Wewe mbona huna umani?
Utanijua.
MKOJANI njoo bwana.
Wa, utanijua.
MKOJANI hebu njoo.
Utanijua.
Wewe MKOJANI njoo.
Si umerogwa na kijiji.
Ah, sijarogwa.
Utanijua.
MKOJANI njoo kidogo basi.
Oho.
Ukaa.
Ndio nishamaliza hiyo.
Ni lazima tufuate taratibu na mila tulizojiwekea. Msiba wa huyu mama imekuwa kama laana kubwa katika hichi kijiji chetu. Kwa hiyo ni lazima tufuate mizimu inavyotaka.
Kidawa, jikaze mama, usilie. Wakati uliokuwepo sasa hivi ni kufikiria tu na mstiri vipi mama. Kulia sana kuleti maana. Umenielewa?
Nimeumia sana mama mdogo. Unajua kabisa nilivyokuwa nampenda mama. Mimi siwezi kuishi bila yeye mama mdogo.
Nafahamu hilo. Maana hata mwenyewe naumia sana juu ya dadangu. Na ukizingatia wewe nimezaliwa naye tumbo moja. Sio ndugu tu wa kuvutana. Kaanza kuzaliwa yeye nikafuata mimi. Kinachoniumiza zaidi msiba wa dada yangu. Ndio umekuwa msiba tengwa hapa kijijini. Tujikaze tuweze kufanya mazishi tumalize salama.
Sawa mama mdogo, mimi nimekuelewa. Ila mama kaniachia siri.
Siri?
Ndio.
Ni siri gani hiyo?
Kaniambia nilitunze sana sanduku, mtu yote asije akalichukua. Ila hilo sanduku silijui na sijui linahusiana na nini.
Sawa, ila kwa sasa ngoja tumalize mazishi kwanza. Hayo mambo mengine tutayajadili. Umenielewa?
Nadhani kila kitu tumeshazungumza. Na tayari jambo liko wazi kuhusiana na hiki ambacho kiko mbele yetu. Bahati nzuri na mtoto wa marehemu Mtawala naye namuona na wasili.
Salamu kwako mwana wa mfalme.
Salamu.
Nadhani mkuu ameshafika. Jikaze twende tukamsikilize.
Kaeni hapa.
Poleni kwa msiba. Benivanga alikuwa ni mama yetu na alikuwa ni mtu muhimu sana katika hichi kijiji. Tumeumizwa na msiba wake, tulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Kifo cha msiba wa huyu mama ni baada ya kukeuka masharti na vigezo nilivyoviweka katika kijiji.
Sasa basi, yoyote atakaye kiuka utaratibu na sheria nilizoziweka katika hichi kijiji, naye atampata Binivanga. Niseme tu utaratibu wa mazishi nitafanya mimi na si mtu mwingine.
Nyani, nyani.
Salamu kwako mwana wa mfalme.
Salam.
Hey!
Hakuna yoyote anayeweza kupaza sauti Champo akiwepo. Kwa kifupi ni kwamba msiba Bibi Nivanga mimi ndio nitausimamia na sio mtu mwingine yoyote.
Hey!
Bibi Nivanga alikuwa ni mtu muhimu sana katika kijiji hiki. Kwa hiyo hautoruhusiwa ugomvi wala malumbano yoyote hapa, na yoyote atakayekaidi juu ya maagizo haya, basi adhabu kali itakuwa dhidi yake. Ila msiba huu wa Bibi Nivanga utasimamiwa na Champo, Champo, Champo. Nadhani mmesikia kwamba msiba huu mimi ndiye nitakayesimamia katika maziko ya mwili wa Bibi Nivanga. Nitoleeni mwili wa marehemu Bibi Nivanga, iwekeni hapa.
Salala salalia mwana vile mwana vile mwana vile sasa sana.
Mtawala wangu, baada ya hapo utakuwa na nguvu nyingi sana. Hakuna yeyote atakayeweza kukugusa, na nguvu hizo za kichawi zitakupelekea kutawala hata falme tatu za mbele yako, ila tu mpaka uhakikishe umeipata.
Ay. Ndio maana nakuamini, sijawahi kukupinga. Kwa maana kila unachokitabiri huwa kinatokea.
Salamu mfalme wangu.
Salam.
Nimefanya kama ulivyoniagiza mfalme wangu. Tena nimefanya kwa uweledi mkubwa sana. Sitawahi kukuangusha hata siku moja.
Ndio maana nakupenda malkia wangu. Wewe ni miongoni mwa malkia wangu wapendwa kabisa, mlio bora. Sasa leo nahitaji ukapumzike, sitaki ufanye kazi yoyote kabisa malkia wangu. Nataka tupumzike mimi na wewe kwa kazi bora ulioifanya iliyotukuka. Asante sana malkia wangu, unaweza ukaenda kupumzika.
Sawa mfalme wangu.
Mtawala wangu, kwa uhakika umewalea vizuri sana wake zako.
Akakolo kubuhihi na kavimbu mutwe.
Kuna habari mbaya mke wangu.
Habari gani?
Kuna msiba umetokea kijijini.
Msiba? Nani amefariki tena?
Bibi Nivanga hatuko naye tena duniani.
Shangazi yangu jamani. Mungu, shangazi yangu mimi.
Basi nyamaza, usilie, nisikilize basi kwanza. Haya yote ni husda za kutaka sanduku la marehemu baba, na mimi siwezi kukubali hii hali itokee. Ni lazima sanduku nilimiliki mimi, na yeye nitamwadabisha tu. Usilie mke wangu tafadhali.
Kwa nini wamemkatili hivyo jamani?
Pole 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 mke wangu, taratibu basi kwanza.
Shangazi yangu mimi, mume wangu. Shangazi yangu mimi.
Pole mke wangu, pole. Mimi siwezi kukubali katika nchi, ni lazima nini? Zawadi. Zawadi. Zawadi nini? Zawadi.
Uchungu mume wangu, uchungu.
Nishike, nishike. Pole pole. Taratibu, twende ndani, taratibu. Njoo. Njoo nikamwite mkunga taratibu mke wangu. Taratibu, jikaze. Pole pole, pole sana, pole sana. Taratibu. Pole pole. Taratibu, taratibu, jikaze, jikaze.
Nimekuita kwa jambo moja. Kwa kuwa Kidawa bado hajawa sawa kutokana na msiba wa mama yake, hivyo nenda ukamwite mama yake mdogo, namaanisha Simwa, Umwambie anahitajika haraka na mtoto wa mfalme. Urumvise?
Sawa, nimekuelewa mtabiri.
Wewe naye tena nini kunivuta huko? Kuna nini tena?
Anafanya mmeo unajua?
Kafanya nini tena? We! Usiniambie na mwanamke mwingine tena.
Yaani dada, ni makumi hata angekuwa na mwanamke mwingine angekuwa anafanya hauoni kuliko ni kitu anachokifanya sasa hivi.
Kafanya nini tena mume wangu?
Ameshikana na Mkojani hivi njiani, nakwambia wanadundana, sijui kisa nini.
Karibuni.
Unahitajika kwa mtoto wa mfalme sasa hivi.
Na unapomjua yule Mkojani alivyokuwa mchawi, yaani ni sawa sana shemeji anachezea shilingi chooni, ikidondoka tu hana bahati.
Mungu wangu. Huyu Mkojani kabisa ambaye anasikika kuwa ni mchawi kabisa.
Ehe. Yaani barabarani watu kushangilia, piga huyo piga huyo, kumbe kashikwa hivi. Inavyosemekana sasa mumeo anadaiwa hela ya watu.
Sasa mimi mbona hajanipa hiyo taarifa kusema yeye anadaiwa jamani? Hata naenda kupigana na Mkojani kwa sifa hizi anazosikika kabisa mtaani.
Sasa cha msingi ukae na mume wako, kama ni hiyo pesa ya watu arudishe, kuliko ni kuhatarisha maisha yake.
Sawa. Kidawa, naomba unisubirie, narudi sasa hivi.
Sawa mama mdogo, nimekuelewa.
Yaani Mkojani niweka mbali na binadamu.
Yaani itabidi tu nijitahidi mdogo wangu. Maana kwa hizo taarifa mimi nasikia tu lakini sijawa na uhakika. Basi itabidi tu nijitahidi tu basi niongee na mume wangu nijue tunafanyaje.
Ufanye
Arudishe basi hata Mkojani akae salama.
hiko ndo cha msingi dadangu.
Basi sasa mdogo wangu kwa taarifa yako. Twende basi. Sio kweli.
Yaani pole.
Baba imekula kwako mapepepe mapema. Ndugu yangu ningekuwa mimi nisinge kubaba kubali. Wewe ulikubali vipi? Si ungevimba ungetuna. Ushagongewa sasa.
Yaani wewe baba mbwa wewe, wewe cheka tu bwana wewe. Ila omba yasikukute mbwa wewe.
Ya mkute na nani? Yaani mimi na ndevu zangu yani kute. So subutu.
Baba, yule mwamba amezidi. Ukoloni huo anautumia huu, anatumia kwa wake za watu. Yaani huko mtaani huko kijijini hapo wote wameshamchoka mbwa yule.
Na kuambiaje? Akifika kwangu. Akia Mungu mimi namuua.
Sawa, punguza na makofi hapo bwana.
Nalipua nyumba. Kibebebe kiberiti hichi kimamomo kimoja tu nalipua kuisha baba habari yake. Staki mzaza mzaa wala masiala.
Sawa, lakini kinachoniuma zaidi mbwa yule. Yaani bora akilala naye mchana tu. Nikiona mimi yule nikimwona maana. Kinachoniuma zaidi mbwa yule amelala naye kuanzia asubuhi mpaka usiku mwana wewe. Yaani kinaniuma, yaani mbwa yule amenikera bwana wewe.
Atakuwa ashampa mimi mimba huyo.
Mimba wapi bwana wewe?
Tulia.
Mke wangu mimi yule ana uzazi wa mpango, yule ameweka vijiti vitano.
Tusubiri mtoto atakaye zaliwa. Tulia tu kama hajafanana na lijamaa lile sijui. Pole ndugu yangu.
Na lile pale bwana wewe lilivyofanana lipo kama linyani hivi lisoko mwanzo. Sasa mtoto huyu atakuwaje wewe bwana wewe? Wewe mtoto yule anatoka na mablichi vile vile.
Mimi narudia tena. Binafsi akiingia kwenye kuku kwenye 18 kwenye 18 zangu na mkili. Shika kidole.
Wamelia wenzako bwana wewe wake mtaani huku.
Tulia, tulia, tusibishane. Bado puma. Tulia. Yaani mimi nampeleka kwa motoni faster.
Yaani wewe nakwambiaje?
Utakuja kuniambia, utalia na mke wako atalia kama nilivyolia mimi.
Utalia, nitalia nini nini bwana, ushalilili. Ushaliwa brother, brother.
Sawa bwana wewe.
Tuko tu.
Sawa bwana wewe.
Kaka kaza.
Subiri na wewe kukute bwana wewe.
Utagongewa hivyo hivyo mapepepe mapema.
Bado zamu yako mbwa wewe.
Nimekuita wewe kwa sababu mtoto wako bado ana machungu ya kumpoteza mama yake. Hivyo isingekuwa vyema kumuita na awajibike na hili. Marehemu baba yangu aliacha sanduku ambao sanduku hilo lipo ndani kwenye chumba cha marehemu dada yako. Naomba nenda kanitafutie lile sanduku na unilete kwangu haraka iwezekanavyo.
Sawa mfalme wangu, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Nadhani nimeenda sawa, mtabiri wangu, si ndio?
Simwa.
Salamu kwako.
Salam. Nimetoka nyumbani kwako nikapata habari kuwa bado uko huku, kwa maana sikukukuta. Nahitaji msaada wako. Mke wangu chupa tayari imeshapasuka, na wewe ndio mkunga tunayekutegemea uliyebaki. Nahitaji msaada wako.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, oh sanduku langu, lana ya sanduku langu, lana ya sanduku langu.
Lakini mume wangu, hivi ni tabia gani wewe unaleta sasa?
Yaani mimi hapa wewe unanipa lawama ambazo mimi sizielewi. Umenielewa sijui eh? Wewe niambie kuna kitu gani mimi nimekosea? Umeelewa?
Hivi mume wangu, hivi ni wewe kabisa ukwenda kugombana na Mkojani na kati unamjua Mkojani vizuri kabisa na tabia yake inayosikika hapa mtaani. Kweli?
Yaani mimi ndo niliambiwaga na marafiki mwanamke yote mwenye kipini cha hapa ananongwa, na leo ndo naziona nongwa zako. Yaani kwa nini unanipa lawama ambazo hazina faida wala hasara?
Sina nongwa.
Hii miguu usibane, utambana mtoto. Haya, twende twende, usibane miguu basi. Haya, sukuma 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 sukuma, shika hivi, sukuma sukuma sukuma, usiache.
Hivi unajitakia nini sasa? Aya, wewe Mkojani akisema anachukua hatua juu yako unakuwaje? Wewe unataka
Nikupoteze, si ndio? Mimi nibaki mjane.
Sasa wewe achukue hatua hii, amekuwa nani? Amekuwa askari? Ama kweli hizi lawama ambazo hazina mpango. Kwanza mi nikwambie kitu kimoja wewe hapo mke wangu. Kwanza hii hela kweli mi nadaiwa wewe hapo na Mkojani sana. Umenielewa? Lakini umeyataka wewe mwenyewe.
Mimi nimetaka na kati wewe unajijua kabisa mimi nachukua mikoba. Unajua kabisa sasa wewe unataka mimi nifanye nini?
Ndio hela yako imepelekwa vikoba. Sasa mimi wewe lawama unanipa nini mke wangu?
Sasa mimi lazima nitafutie hela, sasa mimi nafanyaje sasa?
Basi mimi naomba mke wangu tusameheane sana. Umenielewa? Wala haina haja tuanze hapo kujaza majirani ambapo hakuna mpango wowote. Umenielewa? Mimi hela nikaona bora nichukue nikupe wewe ukalipe vikoba vyako. Mimi nikipata hela nitamlipa wala haina shida yoyote.
Sukuma. Asubiri basi.
Kaze. Inauma. Aya, sukuma. Hii miguu usibane, tanua hivi. Aya, sukuma. Ya mwisho twende. Sukuma. Jitahidi.
Yaani baba fanya tu hima umrudishie hela yake. Maana mimi sitaki mambo mengi. Unamjua kabisa Mkojani hapa kijiji. Unamjua kabisa kwa sifa zake. Sasa mume wangu chonde chonde kiustaarabu kiungwana. Kamlipe hela yake mambo yaishi.
Sasa nimekuelewa, ni mbona unanongwa kwa unataka wajaze watu mdomo mdomo, maana yake nini?
Ah, mimi ndo la kwangu hilo, mimi sipendi bana.
Ah, mimi natoka hivyo naelekea kwa Baba Juma.
Yaani wewe muda wote Baba Juma, Baba Juma, kwa Juma kuna nini lakini?
Yaani leo ndo nimeamini, yaani ukimwona muuza kitimoto mwembamba ujue kaanza kazi leo. Wewe shida yako nini leo Azizi? Hebu leta mkono wako na wewe. Nitakubusu mimi wewe.
Mimi na wivu ujue.
Hebu jipige tena bega. Usinishike bega, mpenzi wangu yuko hapa hapa.
Basi. Nenda lakini usichelewe bwana.
Ah, sawa, nakupenda ujue.
Nakupenda pia.
Na mimi nakupenda mpaka haja kubwa inabana. Hiyo boy nini?
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu.
Mamake amepoteza fahamu, ila kwa bahati mbaya mtoto hatupo naye tena duniani. Heshima yako Malkia.
Nimeipokea. Mfalme mtarajiwa Kasisikwa ameniagiza kwako. Ufanye haraka agizo alilokuagiza.
Sawa, kuna jambo lilijitokeza la umuhimu sana, ikabidi nilishughulikie, ila kwa sasa naelekea huko alikoniagiza.
Oh, sanduku langu, lana ya sanduku langu, lana ya sanduku.
Mwanangu mimi, mume wangu, mwanangu. Kwa nini amekufa mwanangu? Siti mama tena mimi jamani.
Ziada, Ziada, Ziada inatosha.
Kwa nini imenitokea mimi jamani?
Ziada, Ziada, nisikilize basi Ziada, inatosha.
Kwa nini imenitokea mimi? Mategemeo yangu yamekufa jamani. Siti mama tena mimi.
Ziada, Ziada, nisikilize basi, nisikilize mke wangu, inatosha Ziada. Hata mimi naumia na nilimpenda sana mwanangu, unajua si ndio? Ziada, basi basi mama,
Mategemeo ya kuitwa mama amekufa jamani.
hiyo ni mipango ya Mungu Ziada.
Mwanangu, mwanangu hapana, mwanangu hapana. Siamini kama mwanangu amefariki. Naomba nikamuone mama mwanangu.
Basi Ziada, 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 nisikilize basi, nisikilize, nisikilize basi mke wangu, sawa? Nisikilize basi kwanza, usilie basi, nyamaza basi Ziada, basi basi mama, basi Ziada, basi. Ah. Hata mimi mwanangu ananiuma sana Ziada, Ziada. Namkufuru Mwenyezi Mungu Ziada, mimi mwenyewe nampenda mwanangu Ziada, hakuna mzazi asiyempenda mwanae. Tayari Mungu kaliamua hili Ziada, tuvumilie. Vumilie Ziada, vumilie mke wangu.
Kwa nini mimi jamani? Kwa nini mimi?
Basi.
Mungu, kwa nini? Kwa nini umenichagua mimi? Kwa nini?
Basi, basi.
Kwa nini hukuniachia mwanangu?
Basi Ziada, basi, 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 basi. Nyamaza, nyamaza mke wangu, basi, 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 basi. Basi Ziada.
Usisubutu kulisogelea sanduku. Wewe ni ndugu yangu, kaa mbali na sanduku.
Sasa bwana Baba Juma, mimi sipendi lawama na watu, isipokuwa kila nikitulia watu wananichokonoa. Yaani nasema nitulie nifanye mambo yangu, watu wananifuata nilipo, mtu anachukua kijiti ananichokoa mpaka mtu aione nyongo yangu ilipo. Hivi anachokifanya bwana Sabufa, nikisema ni mdhuru au nikisema nidai haki yangu, ubaya ni nini? Hela yangu kunilipa hataki.
Bwana Mkojani, mimi nafikiri kwanza weka ubinadamu. Mimi nakujua balaa lako ndugu yangu. Lakini ndugu yetu hapa katikati kidogo alipata na matatizo, ile heni ilivyokuwa inamsumbua, ilibidi apelekwe India. Unaona bwana, kwa hiyo kiasi kingi cha pesa kikawa kimetokomea huko.
Sasa jamani, katika hali ya kawaida wakati yeye ana henia, au sio bwana? Na mimi nina shida zangu zingine, vitu vingine vinahitaji utu na ubinadamu, au sio? Tunavyosaidiana tunasaidiana kwenye shida na raha. Mimi sasa hivi sina shida, ila nina raha, nahitaji pesa yangu inisaidie kwenye raha zangu.
Sawa sawa, raha ni zako, shida ni za kwake. Lakini bwana, mambo ya operation haya yanakuwaga mazito ndugu yangu.
Mimi nina shughuli nyumbani kwangu, sina mambo operation. Nina birthday pale, sungura wangu anatimiza miaka 4. Kwa hiyo nahitajika nipate pesa kwa ajili ya keki. Sungura wangu anataka kula keki.
Sasa bwana Mkojani, sungura ni mnyama, yule ni binadamu. Weka utu, weka kautu kidogo tu. Lakini mimi nafikiri ripoti mimi nitafikisha. Mimi ni mjumbe, mjumbe si uwawi bwana. Ripoti mimi nitafikisha.
Fikisha, sitaki maneno. Sitaki maneno kwa sababu najua baadaye lolote baya lolote zuri nyie ndo mtakuja nyumbani kwangu. Mie nguru. Yaani mie sifa yangu nguru. Nikinuka nanuka kweli, mtaa mzima watajua pika pilau, lakini nguru atasumbua. Sijui umeelewa bwana?
Bwana, mimi nimekuelewa na balaa lako mimi nalifahamu. Lakini fanya ubinadamu shehe wangu.
Mwambie tena ana birthday ya sungura. Sungura wangu anataka kunywa juice siku ya birthday yao na pesa yangu anao yeye. Ng'ombe hanijui.
Yaani huyu baba yeye kakalia uchawi uchawi kwa sababu yeye ni mchawi mtaani mzima hapa, basi yeye kakalia mambo hayo tu. Wewe mwenzako binadamu, ana operation. Unashindwa kuthamini mwenzako alichoenda kukifanya India kwenda kufanyia operation, wewe unaleta tu mambo ya nani jamani aisee. Tutaishi vipi binadamu namna hii nyinyi? Yaani kwa sababu wewe mchawi basi tukuogope kwa mtaa mzima. Kama vitu kama hivyo bwana. Ila Sabufa naye hii michezo kazoea. Kwa nini utafute watu wa kuwakopa, unaenda kuwakopa watu kama hao wakati unajua kabisa hii ni shida? Kitu gani?
Hutakiwi kuwa katika hali kama hiyo. Ikiwa tulishaongea, hata na mimi ni mzazi, naumia pia juu ya kifo cha mtoto wangu, lakini pia hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu, mke wangu. Hatutakiwi kukufuru kiasi hicho.
Hapana, sijakuita kwa sababu ya hilo. Nimekuita kwa sababu nimeshagundua aliyehusika na kifo cha mwanangu.
Nani?
Mwadawa. Kukuona nyumbani kwangu. Haya, kimekuleta nini?
Sijaja kwa ubaya. Nimekuja kwa sababu mambo yanayoendelea hapa kijijini kati ya mume wako na mume wetu, binafsi siriziki nayo kabisa.
Yaani katika siku zote ambao umeongea maneno ya busara ni wewe. Hata mimi mwenyewe sipendi hiki kinachoendelea. Lakini tatizo halipo kwa mume wangu. Tatizo liko kwa mume wako. Ana tamaa sana ya madaraka.
Ndio maana nimekuja na kuomba tujaribu kuongea na wanaume zetu. Mambo haya yanayoendelea kijijini yasiendelee kama hivi. Lakini pia nimekuja kukupa hongera, maana siku mbili hizi hizi nahisi utajifungua.
Ni kweli. Natamani iwe hivyo.
Vipi?
Yaani mtoto ananisumbua sana. Sio atakuwa wa kiume huyu, maana anarusharusha mateke sana.
Natamani hata kidogo nimshike.
Mshike tu. Unaona mguu wake huu hapa. Mbona nasikia tofauti sana? Na kwa nini umenishika muda mrefu?
Amna. Natamani hata na mimi siku moja nipate hata mtoto.
Kila kitu kinawezekana. Wakati wa Mungu ukifika, na wewe utakuja kupata mtoto.
Sawa, nitafurahi sana.
Sawa, karibu tena.
Haya, asante.
Kwa sababu yeye ndo alioshika tumbo langu. Natoka hapo mwanangu hakucheza tena.
Sara! Sara!
Chamba. Champo. Mume wangu, nakuomba usifanye chochote. Ndugu yako namjua. Sitaki amani isitawale hapa kijijini. Nakuomba mume wangu, usifanye chochote.
Ziada, siwezi kuvumilia kifo cha mtoto wangu kusababishwa na mtu. Siwezi kuvumilia Ziada kupoteza mtoto wangu eti kwa sababu ya mtu. Alivumiliki.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, oh sanduku langu, lana ya sanduku langu, lana ya sanduku langu, ah sanduku langu, oh sanduku langu. Yamejificha mengi ndani ya sanduku, kuna mambo mengi.
Mama.
Kidawa mwanangu, zingatia nilichokwambia. Siri ya sanduku ipo chini ya godoro lako.
Lakini mama, la sanduku mimi silijui na sijui lina nini ndani yake. Lakini mama, mimi nakuhitaji. Usiondoke mama wangu, baki na mimi.
Wakati ukifika utajua siri ya sanduku.
Mama!
Sheria zetu zinasemaje, Chambo?
Hata kama sheria na taratibu zinatutaka mimi na wewe kila mmoja wetu asikanyage ardhi ya mwenzie, lakini sio kwa hichi kilichojitokeza.
Kwa hiyo unakiuka sheria.
Unajifanya hujui kilichotokea, unajifanya uelewi chochote kilichotokea. Ikiwa malkia zako wapuuzi wamehusika kwenye kumuua mtoto wangu.
Hakuna malkia wangu aliyofanya huo upuuzi.
Mimi sio punguani wa akili, nina akili zangu timamu. Labda nikwambie kitu, labda nikwambie kitu. Haunitishi kwa lolote wala kwa chochote. Napata maumivu kwa ajili ya mtoto wangu, na lazima nikupe na wewe maumivu. Nitakulipa maumivu, nitakupa maumivu.
Chambo, ukisubutu kufanya ujinga wowote ule katika eneo langu, mzigo unaotaka kubeba ni mkubwa sana kwako. Wakusumba, Wakusumba ni hane.
Nimesema hivi, ni maumivu, nitakulipa maumivu.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, oh sanduku langu.
Ay, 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 ay. Malkia wangu, naomba njoo. Ay, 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 ay. Hakuna mtu yeyote anaweza kukuzuru ukiwa katika himaya yangu. Naomba utulie. Naomba tukapumzike.
Kibuyu, Kibuyu, naomba unipelekee taarifa kwa mume wangu. Mume wangu, nakupenda sana. Sikutaka kuchukua haya maamuzi, lakini imenibidi. Mtoto wangu ananiuma sana. Nilitegemea na mimi nitaitwa mama, lakini mwisho wa siku mtoto wangu anakuja kufa hivi hivi. Na kinachoniuma zaidi, aliyemuua mtoto wangu ni ndugu yako mwenyewe.
Ndoka. Sikutaka kukuacha mwenyewe, lakini mume wangu imenibidi, na siwezi kurudi tena kwenye hiki kijiji mpaka amani itakaporejea tena. Kinachoniuma zaidi mume wangu ni mtoto wangu. Mume wangu, kama shida ni hayo madaraka, siachane nayo. Ona sasa tumempoteza mtoto wetu kipenzi. Mume wangu, mimi naondoka. Nimeshindwa kuhimili haya maumivu ninayoyapata kwenye moyo wangu, mume wangu. Nakupenda mume wangu. Mimi naondoka. Amani ikirudi tena nitarudi. Kibuyu, nipelekee taarifa.
Mtawala wangu, mimi kuna wazo moja nilikuwa nataka nikupe, na wazo lenyewe ni kumuua Champo. Na hii yote inatokana kwa sababu Champo amekuwa kizuizi kikubwa cha mambo yetu. Kila mpango tunaupanga imekuwa sababu ya kutokukamilika kwa sababu ya Champo.
Mtabiri wangu, hata mimi nilifikiria hilo, lakini kwa sasa haiwezekani.
Kwa nini lishindikane? Na wakati kabisa unajua sababu ya kutokukamilika mipango yetu mingi ni Champo. Lazima tuhakikishe anakufa kama kweli tunahitaji mipango yetu iende kama tunavyotaka.
Nashindwa kufanya hivyo kwa sababu sijatawazwa kuwa mfalme. Nikifanya hivyo au tukifanya hivyo, nitakwama katika mipango yangu yote. Subiri kwanza nitawazwe kuwa mfalme, ndipo itakapopigwa ngoma kubwa. Lengo langu mimi ni kumwaibisha mbele ya wanakijiji. Nikishamwaibisha sasa mbele ya wanakijiji, atachinjwa wakiwa wanakijiji wote wanashuhudia tukio hilo, na hapo tayari nitakuwa ni mfalme.
Safi sana. Kwa hakika sikuliwaza jambo hilo, mfalme wangu. Wanena vyema.
Unalionaje hilo?
Ikiwa chafu tunatupa,
na ikiwa safi
tunakula.
Akusumba Chambo, akusumba ni honeni nakakulu kubusheshe.
Na kavimvu mutwe.
Mume wangu, nakupenda sana. Sikutaka kuchukua haya maamuzi, lakini imenibidi. Mtoto wangu ananiuma sana. Nilitegemea na mimi nitaitwa mama, lakini mwisho wa siku mtoto wangu anakuja kufa hivi hivi. Na kinachoniuma zaidi, aliyemuua mtoto wangu ni ndugu yako mwenyewe.
Sara! Sara!
Dawa kachimbe mti ule, mama kachimbe mti ule. Dawa mama mti ule, kachimbe mti ule. Dawa kachimbe mti ule, mama kachimbe mti ule. Dawa mama mti ule, kachimbe mti ule we. Dawa mama kachimbe mti ule. Dawa mama mti ule, kachimbe mti ule. Dawa mama mti ule, kachimbe mti ule. Dawa we mama mti ule, kachimbe mti ule. Dawa dada mti ule, kachimbe mti ule. Dawa we mama mti ule, kachimbe mti ule.
Masunzu, mimi sikukufunza hivyo, na hata ulipokuja nyumbani kwangu kwa kutaka upate baraka zangu za kuwa mtabiri na mganga wa ndani kabisa, sijakufundisha hivyo. Nashangaa sasa hivi umebadilika. Shida ni nini sasa?
Sikuja kulumbana na wewe, ila kuna jambo moja tu ambalo mimi limenileta hapa kwako.
Jambo gani hilo?
Tunahitaji msaada wako sana. Tunahitaji utusaidie, ushirikiane na sisi kulipata sanduku.
Wacha kurukutanta mantetele. Hisia zangu zilihisi hicho kitu, ila nilitaka uthibitisho kutoka katika kinywa chako. Ila nikwambie kitu kimoja Masunzu, mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia wanadamu wenye matatizo, na sipo tayari kuangamiza wenye matatizo. Kwa hiyo siko tayari kushiriki ili sanduku lipatikane, na siwezi nikafanya upumbavu kama huo.
Labda hujui kitu, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Umeandaliwa mazingira mazuri sana endapo katusaidia hichi ninachokwambia. Umeahidiwa kupewa himaya kubwa, mahekali na mahekali, endapo utakaposababisha tukalipata hili sanduku, kwani bila wewe sisi hatuwezi.
Haya, Hapana, siwezi kufanya hicho kitu, hata kama mmeniandalia maeka na maeka ya ardhi, siwezi nikashiriki kwa kitu chochote kile ili kuweza kupata nyinyi sanduku, maana najua pindi mtakapolipata hilo sanduku nini ambacho kitakuja kutokea. Kwa hiyo siwezi nikafanya hicho kitu. Nipo tayari kufa kishujaa kutetea watu wasiokuwa na hatia. Niko tayari. Nenda kamwambie huyo aliyokuambia uje kwangu kunishawishi kupata hilo sanduku.
Oh. Sasa nisikilize. Nadhani unamjua vilivyo Kasisiko ni nani. Kasisiko ni mtu hatari sana. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Endapo akitawazwa kuwa mfalme wa himaya hii, basi kichwa chako kitakatwa hadharani na wananchi wa himaya hii wakishuhudia.
Namjua vizuri Kasisiko kuliko unavyomjua wewe, na hata yeye pia anajua uwezo wangu. Kasisiko, Kasisiko, unataka kumiliki ardhi kwa kunishawishi eti kunipatira ardhi. Niko tayari kufa maskini ili mradi kutetea wana himaya. Wacha Kasisiko, sitakubali niwe kibaraka wako, na sitakubali kuona wale wasiokuwa na hatia wakiendelea kuteketea ingali mimi nipo. Lazima nipambane na wewe.
Ngo niko peke yangu ngo, nalia ukiwa ngo, niko peke yangu ngo. Wema niko peke yangu ngo, nalia ukiwa ma, niko peke yangu ngo. Oh, niko peke yangu ngo, nalia ukiwa ma.
Sanduku la, sanduku la, sanduku la, sanduku la, oh sanduku langu, lana ya sanduku langu, lana ya sanduku langu, ah sanduku langu, oh sanduku langu.
Nakupenda sana Malkia wangu, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Nimejaribu kuzunguka katika kijiji hiki na vijiji vyote vya karibu, sijawahi kumwona mwanamke mzuri kama wewe. Sijawahi kukutana na mwanamke ambaye anaweza kuniridhisha kama unavyoniridhisha wewe. Nakupenda sana Malkia wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Wewe mwenyewe nadhani unajua ninavyokupenda. Nimeanza kukupenda kabla hata baba yako hajafariki. Nakupenda sana kipenzi. Na ili furaha yangu ikamilike zaidi, unipatie mtoto mmoja tu. Hakika nitakupenda zaidi sana kipenzi changu.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Na hata baba yangu aliniambia mwanamke sahihi wa kuishi naye ni wewe. Isipokuwa mbali na changamoto unazozipitia za ndugu yangu kutaka tawala zote. Marehemu baba yetu alituambia kwamba mimi nitamiliki falme ya kijijini na yeye atamiliki falme ya porini. Lakini yeye halitaki hilo, anabadilisha, anataka yeye kumiliki kijijini na mimi ndio niwe mtawala wa porini. Siwezi kukubali hicho kitu. Ingawa kwa sasa kashanizidi nguvu na kashapata watu wengi ambao wanamuunga mkono katika hilo. Ila nivumilie, kila kitu kitakuwa sawa. Na nakuahidi wewe ndio utakuwa malkia mkubwa katika kijiji mpaka porini. Nakupenda, nakupenda sana.
Natamani iwe hivyo. Na nikuahidi tu, siwezi kukaa mbali na wewe. Nitakuwa bega kwa bega Mpaka nihakikishe ndoto zako zimetimia mume wangu.
Nikwambie kitu. Mimi napenda macho yako. Angalia basi.
Sanduku langu, lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku lana ya sanduku langu, sanduku langu, sanduku langu, oh sanduku langu, lana ya sanduku langu, lana ya sanduku langu, ah sanduku langu, oh sanduku langu.
Hii hali inaniogopesha sana. Yaani naogopa. Champo anaweza hata kuniua.
Hiyo ni lazima kwa sababu Champo lazima awe na uchungu kwa sababu ya mtoto wake.
Lakini mimi naamini nguvu za Kasisiko zitanisaidia. Maana hata ile siku alivyokuja Champo, aliporusha fimbo yake, Kasisiko aliizuia.
Ni sawa, lakini mimi cha kukushauri kuanzia sasa hivi usitoke mbali na himaya hii. Maana Champo atakuwa anakutafuta kila kona.
Sawa, nimekuelewa. Nitafuata ushauri wako.
Wewe vipi?
Nyinyi mna habari?
Habari gani?
He? Kumbe mmekaa hapa mjui kinachoendelea kijijini? Hivi mnajua mke wa Champo ametoroka?
Ametoroka?
Na inasemekana ameenda kijiji cha mbali. Na hii itamuongezea hasira kali sana Champo, haswa kwa wenye miti.
Oyo. Najua mna kiu ya kutaka kujua kinachoendelea. Ila ukweli ni kwamba mama yako wewe hajafa.
Unamaanisha nini kusema hajafa ikiwa tayari tushamzika?
Nina maana ya kwamba nyinyi mmezika mwili tu, lakini nafsi yake bado inaendelea kutangatanga. Ipo ndani ya ile ile nyumba ikilinda sanduku iliyopo ndani.
Sanduku? Ni sanduku gani hilo?
Wewe haupaswi kujua ni sanduku gani, ila kama mkijua nafsi ya ndugu yenu, mzazi wenu bado ipo ikilinda sanduku. Na sanduku hilo si la mchezo. Hilo sanduku lina nguvu kubwa sana, na hakuna yeyote anayeweza kulichukua hilo sanduku zaidi ya wewe. Na lilipo hilo sanduku, anayefahamu ni Kibekwa. Ila nipende kusema mimi nitawasaidia, niko nyuma yenu kuwasimamia hili mpaka linakwisha. Umeelewa vizuri?
Sawa, tumekuelewa.
Wewe Awaki, ni nini hicho unachokifanya? Na wewe kijana ni nani?
Huyu
Jana ni mwanakijiji, nimemkuta kule msituni ana hali mbaya sana, na mimi kwa sababu ni malkia mke wa mfalme, nikaona sio vyema kupita bila kumsaidia.
Hivi unajua sisi ni wake wa mfalme, hatutakiwi kushikwa na kijana yoyote yule.
Sasa tunafanyaje?
Na mume wetu akijua kasisiko, utanyongwa wewe na huyo kijana.
Nyamiti, sasa mimi nitafanyaje?
Hapa cha kufanya itabidi tumchukue huyo kijana tuende tukamhifadhi sehemu na mbali na hapa nyumbani.
Hilo nalo neno, hebu tuende tukampeleke.
Twendeni, twendeni huko.
Mwanangu, kama ulivyosikia, unatakiwa ukaze moyo. Hii siri usije ukamwambia mtu yoyote, iweke kifuani mwako. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa, lakini mimi naogopa.
Usife moyo na wala usiogope. Ukikaribisha kuogopa, basi mule ndani utakuwa hata kulala kwenyewe huwezi. Hiyo roho ya kuogopa unatakiwa uikatae. Kubali tu mazingira kama yalivyo, maana leo utasema unaogopa, kesho unaogopa, unategemea nini? Ina maana unakaribisha hiyo roho, kila siku itakujia katika akili yako. Usiogope,
Sawa mama, nimekuelewa.
ila chonde chonde na kuomba usije ukasubutu kumwambia mtu yoyote, hata aje na gia gani, hata aje na neno gani, usije ukamwambia chochote kuhusiana na hii siri. Iweke kifuani. Sijui umenielewa mwanangu?
Nimekuelewa.
Haya, sawa, nashukuru kama umenielewa. Sasa hivi naomba tuende nyumbani ukapumzike, ufikirie maisha mengine yanaendaje, na mimi acha niwahi nyumbani.
Sawa, safari njema.
Haya, sawa, baadaye basi.
Mkojani! Mkojani!
Jamani, mpaka umenistua sana mimi. Mkojani kafanya nini tena?
Mke wangu ni mambo ya ndoto tu, ni mambo ya kawaida, ni mambo ya ndoto sana.
Ndio ushaanza kumuota. Kafanya nini sasa kwenye ndoto?
Hamna tu, wewe fikiria kama mambo ya ndoto. Unaona, unajua ubongo anasema wenyewe kitaalamu unarekodi matukio. Kwa hiyo mimi kwa sababu nimemkalilisha ndio maana nimemuota.
Kashaanza sasa. Ndio kashaanza. Wewe fanya hema tu mlipe hela yake aishi. Yaani mpaka kwenye ndoto. Oho.
Yaani mke wangu unachotakiwa kuelewa, mimi sipendi mambo ya mdomo, umeelewa? Wewe mimi ningekuwa na hela hapo ya kumrudishia Mkojani, tungekula vyama vingi marasta. Tungekula tembele bila mafuta wala bila nyanya. Mimi na akili zangu, mimi nikipata hela nimekwambia nitamkabidhi. Kwani mimi napenda kuona matukio.
Yaani mimi bora hata nini nakula tembele, najua uko una amani na huyo Mkojani wako. Kuliko hiyo kana mpaka unaanza kumuota sasa hivi, haya inakuwaje?
Bwana, mambo mengine yanaisha. Mimi najua mateso ninayopata.
Oh.
Wewe jana usiku unakumbuka kwa mkia leo uliona lile shuka limekaa kwenye kiti. Wewe ulilala, lakini mimi ndo niliona hivi nikaogopa tena kukwambia shuka limeendaje pale. Mimi nimeona kabisa kaja mbu kachukua shuka letu kalivuta kaenda kujifunika yeye. Naona asubuhi ndo kaliacha pale. Sio ya kucheka. Oh, mimi napata mateso makubwa hivi. Napata mateso makubwa, nitamlipa hela yake.
Yaani wewe una matatizo. Huyo Mkojani kashakuroga na akili.
Wewe unaona mbu kuchukua shuka?
Oh.
Mimi nimeenda kutambikwa kwa mganga, nimemwona chura kabeba pipa na choveka majinzi yale ya rangi ya zamani. Wewe umetembea wewe?
Haya bwana, mimi nakubali.
Ah, wewe sogea nilale bwana wewe. Na yule mbu naye ana makubwa.
Ndio ulale sasa.
Eh?
Unalalaje hapa mimi nakati nachambua tembele na wewe?
Kwa hiyo paja lako umeliona la maana kuliko usingizi wangu.
Haya basi lala. Ndio muote sasa MKOJANI vizuri kakuoa.
Haya, nauliza paja lako maana. Mimi MKOJANI kanioa au sio eh? Mimi MKOJANI kanioa, si ndio eh?
Sasa unalalaje sasa wewe ushamuota sasa hivi tena unataka kulala. Sisi sio bora uamke tu mara moja.
Ah, wape sare mashoga zako, mwambie mume wangu anaolewa. Umeelewa eh?
Basi lala.
Mimi anioe yule. Ah, kwa hiyo unacheka una mazuri. Wewe mimi MKOJANI anioe yule.
Haya lala basi.
Eh, nitoe mzigo na jioni. Wewe una akili wewe.
Wewe Makotopola huko unaenda wapi?
Yaani hapo bwana wewe, mimi namtafuta mke wangu bwana wewe. Eh? Yaani mimi nilienda kutafuta chakula huko. Wakati nimeenda kutafuta chakula, nimerudi pale nyumbani sijamkuta. Na nilimbembeleza sana kuhusu ile swala ambalo limetokea jana. Unajua huyu Kasisiko huyu, kitendo ambacho amekifanya kwa mke wangu, kumuingilia mke wangu pasipo ridhaa yake, mimi sijapenda na mke wangu amechukia sana bwana wewe.
Huyu Kasisiko anajikuta ni Mungu mtu hapa kijijini.
Yaani mimi imeniuma sana. Yule anajikuta sijui nani hapo kwenye kijiji hichi. Anataka kujifanya kama yeye Mungu mtu, na kama sio Mungu mtu, kama ndio rais wa nchi, kamtaka kote amekakamata yeye. Kwa hiyo mimi hicho kitu sikipendi bwana wewe, nimeumia moyoni, humu moyoni naumia bwana wewe.
Ah.
Nitazimia. Vipi huko janionea mke wangu ulikotoka huko?
Mimi mkeo nimemuona. Asinde, umepatwa na nini? Mbona sijakuzoea katika hali hiyo? Shida nini mama?
Nimechoshwa na tabia za hapa kijijini. Kwa nini mimi? Kwa nini huyu tunayemtarajiwa kuwa mfalme atanifanyie kitu kama hiki?
Sikuelewi unamaanisha nini?
Basi kwa nini mfalme anaamua kuniingilia mimi kimaumbile bila ridhaa yangu?
Hilo ni jambo la kawaida kwa huyu mfalme wetu. Isitoshe hata kwangu kaja zaidi ya mara 6. Lakini yote nimeamua tu kunyamaza kimya.
Basi mimi siwezi kuvumilia hii hali. Mume wangu ameshuhudia kila kitu na amesikia kila jambo lilikuwa linaendelea mule ndani. Ni aibu kubwa. Nitaweka wapi sura yangu mimi?
Usiwe hivyo. Unatakiwa uvumilie. Aya, huku unaelekea wapi?
Mimi siwezi kuvumilia. Najisikia aibu kwa kila anayekutana naye njiani. Bora tu nikafie huko porini. Siwezi kuendelea kuishi kwenye hiki kijiji.
Usiende bwana, twende nyumbani.
Siwezi. Siwezi.
Asinde. Asinde. Kaelekea hiyo njia mapolini.
Umemwona huku? Basi subiri tutaongea baadaye, mambo hayo tutazungumza baadaye.
Mungu, naomba uniepushie na huyu Kasisiko asije ikajirudia tena.
Wengine wako wapi?
Sijui alipoelekea mtawala.
Au kuna mlinzi anafahamu hao walikoelekea?
Hapana mkuu, hatujui chochote kuhusu hao.
Salamu mfalme wetu.
Mlikuwa wapi?
Tulikuwa hapo kwenye mwembe.
Tulikuwa tunafanya mazungumzo.
Kwa hiyo mnajiamlia tu kuondoka na kwenda kufanya mazungumzo. Nikiwa nimelala mnaondoka tena mnakwenda kutembea mnavyotaka.
Hapana.
Ay. Sasa mimi nadhani tunapandana kichwani. Sasa kwa kitendo mlichokifanya, adhabu kali itakuwa juu yenu.
Sanduku langu,